Viongozi wa makanisa humu nchini wameulizwa kutowakubali wanasiasa walio na nia ya kuharibu umoja na utangamano wa Wakenya katika majukwaa ya ibada na hafla za mazishi. Ni kama anavyotujuza Neras Akata.
Viongozi wa makanisa nchini wameulizwa kutowakubali wanasiasa walio na nia kuharibu umoja na utangamano wa Kenya katika majukwaa ya ibada na hafla za mazishi.
Juzi tumeona wabunge wamepigana katika matanga, na hiyo ni aibu kwa sababu matanga ni function ya wale ambao wamefiwa. Wewe mwanasiasa utakosa namna gani adabu uende katika matanga ya mtu mwingine ulete furugu kwa sababu ya mambo ya kujiinua na siasa?
Ni kauli yake mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala ambaye amehoji kuwa ni aibu kwa viongozi wa kisiasa kuzua fujo kutokana na matamshi yao ambayo ni ya kuwachochea wananchi kutoa matusi kwa wengine.
Nafikiria kama tunatafuta vyeo kwa njia kama hiyo, hiyo ni njia haramu ya kutafuta vyeo. Mimi hata nitaambia wachungaji wafungie watu wa siasa kwa matanga, so that kama mimi Khamala nakuja kwa matanga, waache nisome mstari niweze kuhimiza waliofiwa na nitoe sadaka, na siasa hata iwe banned kutoka matanga.
Akiwa kwenye hafla ya mazishi ya shangazie huko Shiboli, Kakamega ya Kati, Askofu Khamala pia amepongeza hatua ya kukata eneo bunge la Lurambi mara mbili, akisema kuwa hiyo itasaidia wana wa Lurambi kupata maendeleo kulingana na idadi hiyo kubwa.
Tukipitisha BBI sisi tutaweza kupata eneo letu, kwa sababu town is heavily populated, na kwa sababu inakuwa populated, ukiongeza eneo hii ya rural unapata pesa ya basari, tunapatia watoto pesa kidogo kwa sababu ni wengi. Lakini tukikata eneo letu la bunge, then bursary money itaenda juu.
Naye mwakilishi wadi wa kina mama kaunti ya Kakamega BLC Muhanda akasisitiza waombolezaji hao umuhimu wa kusomesha watoto hao haswa wa kike ambao wako na ujauzito.
Niko na watoto narudisha shule. Mnaona watoto waendelee ama wasiendelee? Waendelee wasiendelee? Ndio mimi nasema wasome. Na pia wazazi mkiwa hapa, mimi nataka kumwambia ya kwamba saa hii ya corona tuko na watoto wenye walipata mimba, na kuna wazazi fulani wamewaficha kwa nyumba. Na Waziri Magoha amesema watoto waende wapi? Shule. Mama ukiwa hapa, baba ukiwa hapa, mtoto wako aende wapi? Shule. Kwa maana wamepewa permission kusoma. Na kwa maana tusipoangalia hawa, tunafungia wale viongozi wa mbele. Kwa hivyo tusomeshe watoto. Mmesikia wakisema basari iko, tusaidiane watoto wetu wasome.
Kwingineko, mwakilishi wadi hiyo ya Busoto ya Kati Lingston Ambundo ametetea hatua ya wawakilishi wadi kupata mkopo wa magari akisema kuwa ni haki yao ya kisheria na sio jambo la kutumiwa kuwashinikiza kuunga mkono ripoti ya BBI.
Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa Kenya, tafadhali patia MCA car grant, patia MCA car grant. Sheria inasema ukiwa umechaguliwa na wananchi lazima uwe una kitu inaitwa car grant. MP wanapata, senator wanapata, woman rep wanapata. Kwa nini MCA asipewe? Kwa hivyo MP tafadhali, mkuu kwa bunge, najua vitu vyote zinapitishwa kwenyu, una nguvu, support car grant pia MCA wapate car grant vile nyinyi mnapata car grant.
Nera Sakata, HLC TV.
Asante sana Neras Akata kuweza kutuandalia taarifa hiyo. Sasa tuangazie taarifa kutoka kaunti ya Bungoma.